Unaangalia Juu Media.
Tatizo la maji ni gumu sana kwetu kijiji cha Dundua. Kama ilivyo maji ni uhai, maji ni usafi. Bila hayo hapana usafi, hapana uhai. Hivi tuko tabuni sana kweli kweli kwa maji sisi. Si kama karibuni miezi 3 mpaka 4 hivi.
Mwezi wa tano sasa hivi naingia huu wa tano.
Mwenzangu anasaidia hata watano naingia. Bahati nzuri tunamshukuru mama yetu Bi Fatuma alitufanya msaada hapa tukapata kisima kile katuchimbia, ndio chodekea kisima hicho.
Kero yetu kubwa ya maji. Walipoanza kujenga Turuki, sijui kama walichimbua maeneo ya hapa bomba zetu hizi, wakaunga mambo yao wenyewe wanaojua, yakanatuliza siku mbili tatu, yakakata, ndo mpaka leo maji hayatoki. Tunafika miezi 8 tunagombana pale mferejini na madumu ya maji, mtu asubuhi, mchana, usiku. Pale mtu hana kazi ya kufanya chooni, harufu kali sasa hivi kwa sababu maji tu vyenyewe vya flash. Nyumba iko hapa, karo iko kule. Kwa siku mtu ndani kwa watu watano sita, zitaenda ndoo ngapi kule? Na maji nyendo kama hivyo hapa niko kwa tenki. Umeme leo ukiwashwa umpatize. Kesho ukizimwa siku nzima. Maji yatapandishwa tangu jana. Yatafaa mpaka kesho afike, hayafiki. Na watu maji yanatumika sana. Kwa hiyo tatizo letu kero sana kubwa ya maji na umeme na karo. Karo ziko mbali, maji hatupati kwa wakati na hayatoki hasa ndani ya zawa. Tunategemea ile tenki inayotoka pale, na ukiyapandishwa leo, kesho umeme ukizimwa hatupati maji siku nzima. Tungoje usiku utapowashwa maji yapandishwa usiku wa huo, watu wagombani tena pale mferejini. Kwa hiyo kero kubwa yetu sana ndio toka sasa hivi maji. Maji tunaomba sana maji. Na umeme watu punguzie kutukatia katia kila siku. Ukikatwa asubuhi mpaka kesho tena mpaka usiku. Watu wanafanya biashara za juisi, watu wanafanya mabanzi, watu wa vitu vinaharibika kwa umeme na hususa maji tunapata hatupati kupandishwa kwa wakati.
Maji hapa kijijini kwetu tulikuwa yapo mingi sana, tunakoga ndani, tunakoga na nje, yapo mengi tu, tena zaidi ya mengi. Akitokea kuingia hao wenzetu hapa Waturuki, wameweka mtaro wao, wamechimba, wakaenda wakaunga pale. Sasa tokea kuunga wao pale maji, kwa sijui wanavyofanya, sisi kwetu sisi yakawa huku hakuna maji, na mpaka hii leo ndio tabu tunaipata, ila tunashukuru bibi yetu katuwekea kisima pale, kwa ndio tunachodeka nacho. Lakini sasa hicho kisima kimekuwa kidogo kutokana na mahitaji ya hapa, kwa sababu sisi tunatumia, lakini kuna wenzetu asilimia kubwa wanaifanya kazi pale site, ndio wengi wao wanakuja kuchota maji hapa. Ukiacha hao, kuna wachungaji wa ng'ombe wanakuja na magari ya ng'ombe wanachunga, wanachukua maji wanaenda kwa hapa wanyama wao. Sasa sisi tukuta maji hatutoshi kutokana na pale tunatakiwa tuweke umeme. Sasa hii huduma ya kuweka pale hiyo vocha ya kila siku ndio tunaikosa, inabidi maji tutoe kwa siku mara hii moja, kutokana umeme unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hilo tu ndio ombi langu, sio mtusaidie maji yaje tena. Tunataka haya maji ya zao haya ya walongea Waturuki hapa, wafanye mipango haya maji yaje huku kwetu ili huduma ziendelee kwenye kijiji chetu. Sasa tunazikosa huduma nyingi kutokana na maji hapana. Maji yaliyopo ni machache sana kutokana na huduma zilizopo hapa. Watu ni wengi ambao wageni asilimia wote wanakuja hapa. Kwa hiyo huduma inakuwa ni ndogo. Langu mimi ni hilo tu.
Kwa kweli ni kweli hili hichi kilio tunakitambua, na kama alivyoeleza awali mbunge analitambua zaidi. Ni kweli yani hichi kilio kilianza baada hawa wenzetu wawekezaji Orkun kukatakata hizo bombani, na kama alivyosema mheshimiwa mwakilishi kwamba kuna bomba ziko mbili pale za kushusha na kupandisha, nazo vile vile zimekatwa. Kwa ufupi sisi tulipanga baada ya kupata hiyo, kwa sababu na kama nilivyosema niko kipindi cha karibuni, baada ya kupata taarifa hiyo tulipanga kuweza kufanya utatuzi wa tatizo hilo, na kwa leo tulizungumza na wenzetu hawa wajenzi wa barabara na tulitakiwa kuleta bomba. Bahati mbaya kwa upande wetu sisi usafiri ulitushinda kwa sababu uliharibika, lakini kwenye hilo tumesema kesho Mungu akitujalia tutazileta hizo bomba Na baada ya kuletwa bomba hizo, wale wenzetu wa barabara watachimba ili sisi hizo bomba tuzipitishe na kuweza kukamilisha kazi hiyo. Na kingine kabisa katika utatuzi wa hili tatizo hili la Dundua na hizo shehia nyingine, kwa sababu tunajua kwamba tangi ndo mtatuzi mkubwa wa maji kwenye eneo hili kubwa. Kwenye hilo tumesema basi, yani kwa hatua za awali basi kile kisima cha Heka Heka, kwa sababu tayari kishaungwa na maji na kila kitu kiko vizuri, isipokuwa ilikuwa miundombinu ya umeme. Na hivi leo tulivyokuwa tunakuja, nani watu wa umeme tayari transformer washaiweka, na katika kuja huku washamaliza na washakamilisha kazi hiyo. Nafikiria kazi iliyobakia ni sisi mafundi wetu wa umeme, kesho tukijaliwa waje ili waweze kukamilisha kazi hiyo, na kwa kuanzia kwa kisima kile pale cha Heka Heka, naamini kwamba ni maji yatapatikana katika muda mfupi ujao. Na kwenye hili la awali nilolisema kwamba tunataka kuweka hizo bomba na ndani ya wiki hiyo inayofuata hilo nalo vile vile tutakuwa tumelikamilisha. Baada ya hapo, naombeni sana ni mzidi kuvumilia na muiamini ZAWA kwenye kulitatua swala hili, na sisi tuko pamoja, na kama tulivyoambiwa awali, nafikiria mheshimiwa mbunge mwakilishi hawanini yani hawakauki kwenye ofisi zetu yani. Kwa hiyo wasichoke, kwa sababu hii huduma ni huduma ya kila mtu na huduma ya msingi kwa kila mtu yani. Baada ya hayo, naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo unahakikishia kwamba wananchi mwezi mtukufu wa Ramadhani watapata maji
Asante sana. Sahihi kabisa, kijaliwa na Mungu yani.
insha Allah.
Na Ramadhani ipo karibu, lakini mimi niwaombe tena kwamba kama uwezekano upo wa kwenda tukazungumza, tukafanya mazungumzo na hao wawekezaji na tukaona uhalisia, je, maji kama kule wachukua mengi na zaidi, ili huduma irudi kwa namna moja au nyingine hapa. Kama ni hilo pia ni bora tukafanya hichi kitu tukajiridhisha, ili mpango wa haraka kwanza tukawaletea huo mkubwa huo wa kulaza bomba kwanza, tukaenda nao polepole. Nilikuwa na shauri hilo, fanya mapato ambayo yatasaidia kuendesha nchi yetu. Lakini kwa wale mlio na uhakika kwamba kijiji fulani chapata maji, basi twawaomba mjitahidi wao walipe maji ili tuweze pesa ile isaidie kurahisisha wenza wao waliokuwa hawapati maji. Alafu kitu chengine, kwa vile tupo kwenye jimbo la Bumbwini, nilikuwa basi nawaomba wale masheha, kila sheha aje hapa basi aseme chochote kwamba mimi nina shehia fulani, shehia yangu ina vijiji fulani, kati ya vijiji hivyo vijiji fulani vina maji na vijiji fulani havina maji. Nilikuwa naomba hilo. Na sasa hivi naomba tukaone basi hapo tulipo na mashaka kwamba hapa labda ndio bomba ilipo, ili tupate angalau pa kuanzia. Halafu tuwatakie kila laheri, tuombe. Tupo kwenye msikiti, Mwenyezi Mungu ajalie la asiri hii basi tupate maji kwenye eneo tulilo kwa manufaa ya wanajamii, lakini na kwa manufaa ya ibada pia.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.